Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika yoyo.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Kweli nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Kweli nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Mimi nimempata rafiki wa kweli, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Kweli nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika yo.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Baba hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Baba hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Baba hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Shangilia Yesu. Hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Kweli hawezi badilika.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, hii ni siku ya Jumatano.
My beloved brethren, this is a Wednesday.
Siku ya Jumatano ni siku ya mafundisho.
A Wednesday is a day of teachings.
Unafanywa kuwa mwanafunzi, ufundishike kwa yale ya Mungu.
You are made to be a disciple. Be teachable in the words of God.
Mtumishi wa Mungu ISMAEL MWADZOMBO RIMBA,
The servant of God, ISMAEL MWADZOMBO RIMBA,
yeye amesimamishwa katikati yetu kupewa neno la kutuambia.
he has been raised in our midst, given a word to tell us.
Sisi letu ni kumsikiliza na kumpokea na kutunza yale maneno ambayo anayanena mbele zetu, ndiye atatuletea mafanikio.
Ours is to listen unto him and receive him, and taking care of the words is ministering in our midst. He's the one who will bring us the prosperity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu haongei maneno ya nafsi yake,
Because the word that come from his own soul, he speaks the word that come from God
ananena maneno yatokayo kwa Mungu wa mama mwanzilishi.
of the founder mother.
Ndiye hutuma neno kwake yeye na kutuambia sisi neno la kutoka juu.
He's the one sending the word in him and telling us the word from above.
Ibada hizi tunazoziona hapa hazipatikani kila mahali.
This service that you see here are not found everywhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hazipatikani kila mahali.
They are not found everywhere.
Ibada za mafundisho,
The services of teachings.
ufundishwe, ufundishwe mpaka ujue ulikotoka ni wapi.
You are taught. Then you are taught. It's until you know whence you came from.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni shukrani kubwa sana Mungu anapotuleta, hatuleti bure, ni kwa ajili ya faida ya maisha yetu.
So it's great gratitude whenever God brings us. He doesn't bring us in vain. It is for the sake of the benefit of our lives.
Tukipewa kusikiliza na kupokea yale ambayo ananena na sisi, hiyo itakuwa ni uzima kwetu, tena ni amani kwetu, tena ni furaha kwetu, kwa sababu ni maneno yanatoka kwa Muumba,
Being given to listen and receiving whatever that is ministering unto us, that will be life to us, and again peace to us, and again joy to us, because these are the words coming from the Creator,
yeye aliyeumba kila mwanadamu.
Him who created every human being.
Kwa hivyo Jumatano ikifika hivi, mimi husikia na wivu kule ndani,
So whenever a Wednesday comes, I normally feel envious.
sipendi kumchelewesha, maana yeye ndiye ana maneno yote ambayo anatakiwa aongee kwa ajili yetu sisi.
I don't wish to delay him because he's the one with all the words that he ought to speak for our sake.
Kwa sababu ya hilo, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kutuongoza na kutufundisha na kutuonya kwa kila analopewa na Mungu.
For that reason then, I ask you to bow down our heads, that we give him a chance early to be able to guide us and teach us and also warn us in every matter given to him by God.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana ISMAEL MWADZOMBO RIMBA, ninakushukuru kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao umeuweka tayari Bwana ndani yake kwa ajili yetu jioni ya leo. Baba, ninakushukuru kwa kila uliyemleta, hata wale ambao hawajafika. Mungu wa mwanzilishi, ondoa kizuizi na vikwazo vyovyote vile barabarani ili wakafike kusikiliza Bwana neno la uzima ambalo umelitayarisha Bwana jioni ya leo kwa ajili yetu. Baba, asante, naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale, nazungukia kila mmoja, kila mtu achukue kilicho chake, kila mtu achukue kilicho chake.
Settle wherever you are. The word is coming right there and moving to everybody. Everyone to take what belongs to him. Everyone to take what belongs to him.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God and talk to us.
Haya ni masaa yako, uko huru kunena na sisi kwa lolote lile ambalo Mungu wa mwanzilishi anakuwezesha jioni ya leo.
These are your hours. You are very free to speak to us in whatever matter that God of the founder mother has enabled you with this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutulinda tangu Jumatano mpaka ametuleta pamoja jioni ya leo.
for securing us right from the other Wednesday till he has brought us together this evening.
Mwingine ametamani hakuwezeshwa,
One wished but wasn't enabled.
lakini wewe na mimi tumetiwa nguvu kuja pamoja.
But you and I have been strengthened to come to the unity.
Jambo la kumshukuru Mungu,
Something worthy to thank God.
maana yeye ndiye anatutia nguvu
Because the one who strengthened us
na Unapolala hujui utaamkaje.
Whenever you sleep, you don't know how you wake up.
Yeye ndiye anatupa usingizi na ndiye anatuamsha.
He's the one giving you the sleep, and he's the one making you to wake up.
Ametuamsha salama, ametushindisha salama
He has made us wake up safely and stay the whole day safely
mpaka tumeona masaa ya jioni ya leo,
till we attain these evening hours.
masaa ya kukumbushana
The hours to remind ourselves
safari yetu hii,
our journey here.
kama baba yetu alivyoishi akituambia mwenda sana.
As our father lived saying, we are traveling, spiritual journey.
Tunasafiri safari ya rohoni, na tulikotoka ni mbali,
And where we came from is very far.
tuendako ni karibu.
Where we are heading is very nigh.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kama umeishi umefikia miaka 50, 60,
Because if you've got to 50 or 60 years,
ulikotoka ni mbali, uendako ni karibu.
where you came is very far and where you're heading to is very nigh.
Haleluya!
Hallelujah.
Na miaka yarudi nyuma, ile ukilala ukiamka tunaenda mbele,
And the years don't reverse back. Whenever you sleep and wake up, you're moving forward.
tunahesabia mbele, uhesabii kurudi nyuma.
You are counting forward, not reverse wise.
Ndio ukiona umeamsha salama unashukuru Mungu.
That's why whenever you wake up safely, you thank God.
Huwa ni wakati Mungu amekupa, amenipa,
This is a time God has given you an eye.
amejua duniani bado hujatimilika,
He has known on earth you are not yet perfect.
bado kuna mambo ya kutengeneza
You still have issues to amend
kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
for the sake of the heavenly kingdom.
Hatuogopi, maana tunajua duniani si kwetu,
We don't fear because we know on earth is not our place.
tunapita.
We are passing by.
Na ukijua duniani si kwako, si kwangu,
Once you know that you don't belong to this place, that is it.
basi ukiwaza hivi,
When you think this way,
basi ya duniani hapo huvioni vya thamani.
now you'll never value the property of the world.
Umevaa vizuri, wajua nguo utaziacha hapa hapa.
You are clothing well, you live all here.
Una magunia ngapi ya nguo utayaacha hapa hapa.
Whichever suitcase of clothes you have, you leave them here.
Una nyumba ya dhahabu utaiacha hapa hapa.
All the golden houses, you leave them here.
Una magari yote yawe yaje utayawacha hapa hapa.
And all the chariots and vehicles, you leave them here.
Una milioni ngapi, mabilioni mangapi utayawacha hapa hapa.
Whichever millions and billions you have, you leave them right here.
Ulikuja uchi utarudi uchi.
You came naked and go back naked.
Basi mimi nikikumbuka hilo, sivioni vya thamani vya dunia.
So once I remember that, I don't value the property of this world.
Bwana viangalia,
I normally look at them,
najua hii ni maua ya dunia hii.
knowing these are the nourishments of this world.
Lakini je, niitwapo mbele za Mungu nitastahili kusimama katika kiti cha hukumu?
But now, once I'm called before God, will I be worthy to stand before Him?
Hilo ndio swali kubwa hilo,
That is a great question.
kwa sababu hatuishi hapa milele, tunapita,
Because we don't live here forever. We are passing by.
tuko safarini,
We are on the way traveling.
na aliye safarini kila saa anajihadhari.
And whoever is traveling, every time is cautious.
Hilo mjue, tuko hapa milele, tuko safarini, tunapita.
You should know that. We are not here forever. We are traveling.
Haleluya, tunapita njia.
Hallelujah. We are passing by the way.
Sasa unapanda yapi duniani hapa
So what are you sowing on earth here
ya kukufanya ustahili kuingia katika ufalme wa Baba?
to make you get to the kingdom of God?
Watenda yapi?
What are you doing?
Matendo yako, mawazo yako,
Your actions, your thoughts,
fikra zako
and all your mind.
ndizo Mungu anaziangalia.
That's what God is looking at.
Ndio mtumishi wa Mungu mjumbe alikuwa akasema, mwanadamu ishi kana kwamba dakika ijayo utakata roho.
That's what the messenger of the Lord used to say. A human being live as if the next minute you're passing on.
Saa hii unafanya nini?
Right now, what are you doing?
Dakika hii unawaza nini?
This minute, what are you thinking about?
Nukta hii unawaza nini?
This fraction of a minute, what are you doing?
Haleluya!
Hallelujah.
Unawaza hivyo kila wakati. Mkristo
You need to think as a Christian
anayetafuta ufalme wa mbinguni anawaza kila saa.
who is seeking for the heavenly kingdom, thinking every time.
Dakika hii ninawaza nini?
Right now, what are you thinking about?
Nukta hii ninawaza nini?
This fraction, what are you thinking about?
Maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
Because there's no one who knows the hour or the time.
Hata ukaogopa, hiyo ndio njia.
Even if you fear, that is the way.
Kuna atakayeishi hapa duniani milele.
There's none who live on earth forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Umetoka Kilifi umefika Mariakani, sema asante Mungu kwa kunilinda.
You come from Kilifi to Mariakani and say, thank you, God.
Kesho si yako wala si yangu.
You don't belong to the future. It's not mine too.
Ndio tuko mbioni kutengeneza maisha yetu.
That's why we are in a race to amend our lives.
Kuna atakaye hivyo, lakini ndio hivyo.
There's no one who wishes, but that is the case.
Na ndio hivyo hivyo.
And that is exactly how it is.
Ndio tunarudi kukumbushana
That's why we remind ourselves
ili tujue hapa si kwetu.
so that we may know we don't belong to this place.
Tusomee Wagalatia 6:7.
Read for us Galatians.
Ndio anasema Usidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
That's why it says, Don't be deceived, God is not mocked.
Apandacho mtu ndicho atavuna.
What one sows is what will reap.
Unapanda nini?
What are you sowing?
Umzee, umvulana, umsichana, unapanda nini?
You're elderly, a girl, a boy, what are you sowing?
Unapotembea, unapokaa, unapanda nini?
Whenever you're walking and seated down, what are you sowing?
Haleluya.
Hallelujah.
Unasema watu hawajui.
You say people don't know.
Hata usitake watu kujua, hata wasijue.
In fact, don't wish people to know.
Anasema apandacho mtu ndio atavuna.
He says what one sows is what he'll reap.
Sasa ukijua hilo, ujaliwe hofu ya Mungu kila wakati.
So once you know that, be enabled the fear of God every time.
Uko wapi? Uko wapi?
Wherever you are, whichever way you are in, whichever street you're in, there's no said person seeing you.
Uko barabara gani? Uko kichochoro gani? Hakuna mwongofu akuonaye. Wapanda yapi?
What are you sowing then?
Ukijua hakuna ajuaye saa wala wakati.
Knowing there's no one who knows the hour or the time.
Unapanda nini?
What are you sowing then?
Somee 7 Wagalatia 6:7.
Read for us Galatians 6:7.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to the flesh shall of the flesh reap corruption. But he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema usidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
He says, don't be deceived, God is not mocked.
Maana chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Because whatsoever man soweth, that is what he'll reap.
Apandaye kwa mwili wake, kwa mwili wake atavuna uharibifu.
One sowing to the flesh, he'll reap corruption.
Na apandaye ya rohoni atavuna ya rohoni.
Sowing to the Spirit, will reap of the Spirit.
Ni uzima na amani asipochoka.
Life and peace, if he doesn't get tired.
Ndio wewe unapanda yapi?
That's why, what are you sowing then?
Mahali unaposhinda, unapofanya kazi, uko shambani unalima, uko pori gani, uko ofisi gani, usiogope mwanadamu, ogopa Mungu.
Wherever you stay, wherever you're working in, be it in the farm digging, in whichever bush you are, in whichever office you are, don't fear human being. Fear him, God.
Unajihadhari na mwanadamu kwa vile hanioni, unafanya yasiyofaa ya mwilini, hata usimwogope, ogopa Mungu.
You are cautious a human being not to see you. You are committing ill of the body. In fact, don't fear him. Fear him, God.
Yeye ndiye mwenye kuisha na kufisha
He's the one to kill and revive, raise and descend him down.
na kuinua na kushusha. Ujaliwe hofu ndani mwako ya kuogopa Mungu.
Be enabled the fear, not to fear human being but God.
Sio mwongofu wa kujihadhari na watu tu.
Don't be a same person who's cautious with people only. No.
Ogopa Mungu mwenye uwezo wa roho yako na maisha yako.
Fear him, God. With the power upon your soul.
Mwanadamu usimwogope,
Don't fear human being.
umupende, umuheshimu, lakini usimwogope, maana hana uwezo,
Love him and honor him. But don't fear him. He doesn't have the power.
na usimwamini.
And don't believe in him.
Penda mwanadamu, hata mimi nawapenda nyote, lakini siwaamini nyote,
Love a human being. In fact, I love you all, but I don't believe in you.
kwa sababu wewe si milele.
Because you are not forever.
Yesu ndiye wa kuaminika,
It is Jesus to be believed on.
maana yeye ni jana na leo na hata milele.
Because the same yesterday, today, and forever.
Abadilike leo akawa mzuri, kesho akawa mbaya, lakini wewe waweza badilika.
He'll never change today and be bad and tomorrow be good. But you can change.
Amen.
Amen.
Leo waweza kuwa na upendo, kesho umejaa uchungu, ndio.
Today, you may be loving today, tomorrow you are full of bitterness.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele, ni wa kupenda kila siku.
But Jesus Christ the same yesterday and today and forever. He loves all through.
Huyo ndio namwamini huyo.
That is the one I believe in.
Lakini mwanadamu
But a human being,
leo umempa mkate ndio atacheka,
today you're given a loaf of bread, he'll laugh loud.
kesho anakupitana kule, si vile alivyokuchekea jana.
Tomorrow he'll pass by from very far. It's not the same he laughed unto you yesterday.
Maana yeye si jana na leo na milele.
Because not the same yesterday, today, and forever.
Lakini Yesu Kristo ni jana na leo na milele.
But Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever.
Lakini mwanadamu jana anaweza kuwa jana alikuwa na furaha na wewe na kukuchekea, leo hakupendi,
But a human being only yesterday may be joyful with you yesterday, but tomorrow, no.
na kuwazia mengine yenyewe.
He's thinking contrary to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio unapotembea unapanda nini?
That's why whenever you're walking, what are you sowing?
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi?
Wherever you are, whichever location, he says, whatsoever one soweth is what he'll reap.
Anasema apandacho mtu ndio atavuna. Hata usiogope watu.
Don't fear.
Usiseme akina Rimba wananiona, sijui akina nani, akina Memsapu.
Don't say, I don't know, people like Rimba will see me.
Hata
No.
ogopa Mungu aliye juu.
Fear God above.
ambaye hata ukiingia bahari ya Hindi huko chini kabisa kilindini, bado yeye jicho lake linakuona.
whom whenever you get the deep sea, he is still seeing you with his eye.
Hata ukaenda pale kilindi cha bahari chenyewe uzame na submarine machine mpaka huko, Mungu yeye jicho lake linaona.
Even if you go to the deepest sea and go down with the machines, God's eye is seeing you.
Muogope yeye Mungu.
Fear him, God.
Na kama una dhambi imekushinda, njoo kwa wandugu, waambie mimi nimeshindwa na hili na hili na hili na hili,
And if you have any sin burdening you, come to brethren. Tell them, brethren, I've been defeated by this and this.
uniombee niokoke.
Pray for me to be saved.
Lakini wewe uko humu unajificha
But you are right here hiding yourself.
na upande ya kuokoa.
And you don't sow of the Spirit.
Ukiona wandugu wamekusalimia na furaha tu, Bwana sisi wasema kumbe hawajui.
When you see a brother greeting you, you say, okay, they don't know.
Wataka tujue nini sisi?
You want us to know what?
Tengeneza roho yako.
Amend your soul.
Ndio mimi namshukuru Mungu wa mwanzilishi huyu.
That's why I thank God of the founder mother.
Tangu niokolewe siku za ujana mpaka leo, sina wokovu wa kujihadhari na watu.
From the time I was saved in my youth age, I don't fear people in my salvation.
Hata nitembee kona ya Nairobi, hata nitembee kona ya Kisumu.
Whichever street I walk in Nairobi, whichever street I walk in Kisumu, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Popote nitumwapo naweza shika njia natembea tu.
Wherever I'm sent, I can take the way walking.
Sijihadhari hata ndugu fulani dada fulani ananiona saa hii.
I'm not conscious any brother is seeing me.
Anione asinione, mimi ninatembea.
Whether he has seen me or not, I'm walking along.
Kama atawaza awaze.
If you think ill, let him go ahead.
Maana anasema Paulo, dhamiri yako isipokuhukumu una ujasiri kwa Mungu,
Because Paul says, if your conscience doesn't condemn you, you are courageous before God.
na kila uombalo utapata.
Whatever you pray, you'll receive.
Mioyo yenu isipowahukumu mna ujasiri kwa Mungu.
If your heart don't condemn you, you are courageous before God.
Sikiliza moyo wako.
Listen to your heart.
Je, unakuhukumu nini?
How does it condemn you?
Ujaliwe hofu ya Mungu moyoni.
Be enabled the fear of God in your heart.
Muogopeni Mungu.
And fear God all.
Yeye ndiye mwenye kuuisha na kufisha.
He is the one to kill and revive.
Yeye huinua na kushusha.
He raises and descends down.
Tena yeye hubariki, tena hulani.
And again he blesses and curses.
Uwezo anao yeye.
He has the power with him.
Shetani hana uwezo huu.
The devil doesn't have that power.
Lakini yeye ni kuharibu na
His is to destroy.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani akaharibu,
Even if the devil destroys,
lakini hana uwezo wa kuangamiza yeye.
but he doesn't have the power to kill.
Mungu asiporuhusu
If God doesn't allow, he can't.
hawezi. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo muogopeni Mungu popote pale mnapokaa na mnapotembea.
So fear God. Wherever you stay and walk around, God with the power to kill and revive,
Mungu mwenye uwezo wa kufisha na kuuisha, wa kuinua na kushusha.
to raise and descend.
Kwa hivyo hata kama uko chini usiogope tena, kesho atakuinua, mradi wewe unamcha yeye na unaenda katika njia zake.
So even if you are down, don't fear. And again, tomorrow he'll raise you. So long as you worship him and you walk in his ways, you being down is nothing.
Kuwa chini kwako si kitu. Usiogope wale walio juu.
Don't fear those who are above there.
Aliyeweka pale juu ni Mungu.
Whoever raised them is God himself.
Yeye aliyeweka wale ndugu pale juu ni Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye hata wewe nawe uliye chini anaweza kukuinua kuweka pale juu.
Him who set them above is the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, whom you too is down, he can set you above.
Ni Mungu asiye na upendeleo.
It is God with no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa kwa visima tunachota maji, leo nakanyaga simiti.
I was in potholes. We are fetching water. And again, today I'm stepping on a cemented floor.
Nakanyaga simiti.
I'm stepping on a floor.
Najua kweli Mungu anainua kutoka mavumbini.
I know truly God raises from the dunghill.
Basi mara nyingine hukaa alafu nawaza mimi nikanyaga simiti
So at times I think I to step on a cemented floor.
kutoka kwa matope na mzizimo na kisima.
From the muddy house and the cold floor.
Ilifanana ndio maisha hayo.
It sounded that is a lifestyle.
Pepo anasema sasa wewe ukafa leo hata ni aibu tupu hizi.
The devil says, now if you die today, it's all shame.
Hakuna shida, hakuna shida.
There's no problem.
Bora kwenda mbinguni tu.
So long as I go to heaven.
Si kwamba kuishi kwa matope ndio huwezi enda mbinguni.
It doesn't mean when you live in a muddy house, you can't go to heaven.
Si kwamba kulala kola mtu ndio huwezi kwenda mbinguni.
Sleeping under a tree doesn't mean you want to go to heaven.
Uko kola mtu lakini unapenda Mungu, una amani na watu wote, kwa uchache wako unaheshimu Mungu.
You are under a tree, but you love God. You have peace with all people. With the little you have, you honor God.
Hiyo kulala kola mtu hakukuzuii kwenda mbinguni.
Sleeping under a tree doesn't hinder you to heaven.
Wala kulala nyumba ya dhahabu sio utaingia mbinguni.
Or sleeping in a golden house doesn't enter you to heaven.
Hata ilijengwa na dhahabu tupu sio ufalme wa mbinguni.
It was constructed full of gold. It's not the heavenly kingdom.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Je, una amani na watu wote?
Do you have peace with all people?
Je, una furaha?
Do you glad yourself?
Ni haki. Je, unatenda haki?
It's righteousness. Do you do righteousness?
Hata kama kwa matope, wewe jifunze kutenda haki.
Even if in a muddy house, learn to do righteousness.
Maana Biblia inasema haki ndio huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote.
Because the Bible says righteousness exalted a nation, but sin is irreproach to all people.
Hata ukakataa Aibu, unatenda dhambi hata kama una mema gani, lakini hutendi haki.
Even if you reject shame, you are committing sin, whichever goodness you have. But you don't do righteousness.
Anasema haki ndio inainua taifa.
He says righteousness exalted a nation.
Niko kwa matope kweli, sina mbele wala nyuma, lakini nikajifurahisha kwa Bwana.
You're in a muddy house truly. You are completely destitute. But I delighted myself in the Lord.
Humo ndani ya matope naimba imo nguvu nguvu
In a muddy house, I sing this power and power.
damni mwa Yesu.
In the blood of Jesus,
Nakumbuka
I remember
kule nimetoka.
where I came from.
Ningekuwa kaburini ni Mungu wa missionary,
I could be in the grave. It's only God of missionary, God of the founder who saved me.
Mungu wa mwanzilishi ndiye. Hata hiyo ya matope nilikuwa sidhani nitaipata.
In fact, I never thought of getting a muddy house.
Nilikuwa kwa kupangisha.
I was renting.
Hata siku moja nikawekewa kufuli kubwa
One day, my door was locked, a very big padlock.
na miezi 7 sijalipa.
7 months without payment.
Leo nina yangu, hata kama ni ya matope,
Today, I have mine, even if it's muddy, it's okay.
na karumu huko na karumu kule na karumu kule na milango mingi mingi.
With a number of rooms around, very many rooms, I said thank you.
Nasema asante. Haleluya.
Hallelujah.
Sina tamaa na cha mtu.
I don't lust for anybody's property.
Nitamani ghorofa za watu.
I desire people's story buildings, no.
Nasema aliyewapa wale nami atanipa wakati wake ukifika.
I say, whoever gave them will also give me. When time comes.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye anasema jua lako
He says, your sun
halitashuka tena,
will never descend.
wala ukiwa na uharibifu hazitakuwa katika mipaka yako.
Neither, whenever this destruction never be there in your borders.
Malango yako utayaita sifa.
And the doors will call them praise.
Lakini anasema hapo chini, mimi nitayahimiza hayo wakati wake, si wakati wako wewe unaotaka, wakati wa Mungu nitayahimiza.
But he says down there, I'll hasten that in due time, not at your time you wish, at a time of God.
Lakini waweza kuchomwa roho, maana unayataka kwa wakati wako wewe.
But you may be burning in your soul because you wish at your own time.
Wasema mtu kama
You say, one like me
mimi nikae kama hapa, mtu kama mimi nilale hapa.
to dwell in such a place, one like me to sleep in such a place.
Oh, basi utayafikia wewe, maana umejipandisha mwenyewe.
Okay, you'll never attain them because you've exalted yourself.
Mtu kama mimi.
One like me.
Oh, sasa Mungu anakuuliza, kama wewe waona huwezi kaa mahali kama pale na kuwa na mahali kama pale na kufanya kazi kama hiyo, waiona haistahili wewe.
Okay, now God is asking you, if you feel you can't stay in such a place and having such a dwelling place and working such a type of work, you feel, whom do you feel deserve to do that?
Huyo unayemwona anastahili hiyo ni nani? Mbona huna kuhesabu wengine bora?
Why don't you esteem one better?
Mtu kama mimi nile chakula kama hiki, huyo unayemwona ndiye anastahili chakula hicho ni nani?
One like me to eat this way. One you feel he deserves that food, who is he?
Basi utaendelea kula hicho hicho kila siku, maana mtu wa kiburi,
Now you'll be eating that forever because you're one with pride.
umejiinua tayari mwenyewe, umejipandisha mwenyewe, ndio utakaa hapo miaka yote.
You've exalted yourself. You've raised yourself up. That's when you'll stay that place all the years.
Lakini ukamwambia Bwana Yesu, asante kwa kunifikisha kula hivi.
But should you tell the Lord, yes, thank you for making me eat this.
Naamini wewe uliyenifikisha kula hivi utanipa kula kule kuzuri.
I believe you who got me to that place. You'll give me the nice food.
Umenifikisha kulala ya matope, lakini ni yangu, si ya mtu binafsi, si ya mtu mwingine.
You've given me a muddy house, but it's mine personal. It doesn't belong to any other person.
Hakuna anayeniuliza kodi.
There's no one asking for rent.
Nikawa namwambia Bwana Mungu wa missionary, asante kwa nyumba ya kudumu.
I used to tell the Lord God of Missionary, thank you for the permanent house.
Kawa naimba ngovo, asante kwa nyumba ya kudumu.
I used to sing this power and power. Thank you for the permanent house.
Naiona ndio ile imefika hola,
I see it from very far coming.
imefika hola inakuja.
Very far coming.
Kaiona imefika Malindi.
I saw it coming closer.
Ngovo, ngovo, ngovo ya Bwana.
There's power and power singing.
Kuna mahali dhiki zinafika, ni ujifariji mwenyewe, hata wengine hawezi kufariji.
There are times hardships come. You need to comfort yourself. No one else can comfort.
Unajitia moyo wewe mwenyewe.
You encourage yourselves.
Maana watu wote wanaangalia wanasema huyu imekwisha huyu.
Because all are singing and saying it's the end of it.
Hata amefunga makaratasi yakwisha.
In fact, he has covered with polythene papers.
Wakaja wa majirani pale.
They came, my neighbors.
Wakasema maze jambo.
They said, okay, hi, man.
Maana wanaona huyu ni wa kwenda chooni.
Because they feel I'm leaving soon.
Hata kwetu hawakujui kwanza.
In fact, they don't know our place.
Wazee si tuuzie huku.
Okay, man, sell for us this portion here.
Maana wanaona uwanja ni mkubwa, si tuuzie.
Because they say they feel it's big, sell for us.
Maana wakiangalia mtu hata amefunga makaratasi huyu.
Because when they look around, I've covered the house with polythene papers.
Yeye ya udongo, tena udongo umeshinda kukandika, umefunga makaratasi.
It's muddy, I can't raise or erect the wall.
Wakajua huyu si wa hapa huyu.
They knew I don't belong to this place.
Wakaja wakasimama katika viuno tu.
They came and stood holding their waist.
Shikamoo, namwambia marahaba.
Okay, hi to, I tell them I'm very okay.
Mwingine anasema jambo na jambo.
One says hi, I say hi to back.
Mnasemaje?
Okay, what do you say?
Nilikuwa tunasema mazee utuuzie pande hii.
We were asking, okay, man, sell for us this portion here.
Niwauzie pande hii.
I sell for you, you mean?
Nawaambia siuzi.
I told them I don't sell it.
Uzi? Nawaambia siuzi.
Okay, don't you sell? Yes, I don't sell it.
Katafuteni kwengine, lakini si hapa kwangu.
Look for other place, but not my place here.
Siuzi.
I don't sell it.
Oh, haya.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawajui kule moyoni najifurahisha kwa Bwana.
They don't know. In my heart, I delight myself in the Lord.
Ni karatasi, lakini mimi sioni karatasi.
It's polythene papers that I don't see the papers.
Naona jiwe litakuja hapa.
I see a rock and the stones erased.
Si ati nilione ndio nisifu Mungu.
I don't saw them to praise God.
Mimi nasifu tayari Mungu wa missionary, asante.
I praise God of Missionary Ali, thank you.
Uliyenitoa kwa kupanga mpaka leo niko kwa matope, lakini yangu hata kule nako nitafika.
Whoever took me out of the rentals, I have my own muddy house. In fact, will get me to the front.
Maana wewe
Because you
unainua wanyonge na kuwakilisha pamoja na wakuu.
raise the weak and making them sit with the princess.
Najifurahisha kwa Bwana.
I delight myself in the Lord.
Singoje mtu akufurahishe.
Don't wait one to console you.
Nikajitia furaha mwenyewe.
I encourage myself.
Sikungoja kuona.
I never waited to see.
Na huko mbele ni giza.
And in front is darkness.
Hata ukiwaza basi ni nani? Hakuna.
When you think of anyone, there's nobody.
Sina ndugu, sina mwana wa mjomba ambaye waweza kumkopa, sina.
There's no uncle, son, or a sibling to tell me.
Lakini kamwamini Mungu wa baba missionary.
But I believe in God of the Father Missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay.
Yeye ni Mungu wa wanyonge.
Him, he's a God of the weak, not of those who have exalted themselves.
Sio wa wale tayari ambao wako juu. Ni Mungu wa wale wako chini.
He's the God of those who are down here.
Lakini wewe uko juu tayari.
But you're already up there.
Sasa uinuliwe na wewe uko juu tayari.
Now for you to be exalted, you're already up there. How?
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe uko juu tayari.
You're already up there.
Hata wasema mtu kama mimi, sasa uko juu tayari.
In fact, you say one like me. You're already up there.
Ni ukubali manyonge huko.
You need to agree with infirmities.
Ndio Mungu akutoe pale akuweka hapo.
That's when God will take you from there and raise you up.
Na Mungu anaangalia kazi gani unafanya.
And God is looking at the work you're doing.
Unapanda nini?
What are you sowing?
Haleluya.
Hallelujah.
Apandacho mtu ndicho atavuna.
What one sows, that's what you'll reap.
Apanda upendo utavuna upendo.
You sow love, you'll reap love.
Apanda ya amani utavuna ya amani.
You sow peace, you'll reap of peace.
Na Mungu wetu hana upendeleo.
And our God is no respect of persons.
Anasema kila mchaye yeye anakubalika.
He says, whosoever fears him shall be accepted.
Hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Hata usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Wewe kubali kuwa chini.
You agree to be down.
Hali yote ya maisha ikubaliana nayo.
Whichever state you are, concur with.
Umungoje Bwana akuinue yeye.
You wait for the Lord to exalt you.
Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake.
He says, humble yourself under the courageous hand of God, that he may exalt you in due time.
Mtukeni yeye fedheha zenu, maana yeye anajua mnayoyataka.
Dedicate unto him your weaknesses, because he knows your requests.
Ukisoma waraka wa Petro wa kwanza 5:6, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake.
When you read 1 Peter 5:6, he says, humble yourself under the courageous hand of God, that he may exalt you in due time.
Si wakati wako wewe unasema mtu kama mimi.
Not at a time you say, one like me.
Wakati wa Bwana.
At a time of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wa Bwana umefika kwa
At a time of the Lord has come to this old man,
mzee nani huyu? Unaitwa nani baba huyu?
our elder here.
Kwa hapo Minazini. Wakati wa Bwana umefika.
A time of the Lord has come unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ana njia nyingi za kuinua mtu.
God has so many ways to exalt one.
Alienda kuhubiri huku pande hizi.
He went to preach these sides.
Wandugu wakamwambia, je, una nyumba? Nasema sina.
Brethren asked him, do you have a house? He said, no.
Wakamchangia changia, akaja akanunua ploti hapa Kibao Kichwa.
They find rest for him. Then he bought a plot right here.
Haya, amenunua ploti, hana cha kujengea,
Okay, has bought a plot, nothing to construct with. Okay.
bado yuko kwa kupanga.
He's still renting.
Amefanywa fanywa kweli, amepata ploti, lakini cha kujengea hana.
A plot has been got for him, but nothing to construct with.
Anamwambia wewe ngojea Mungu tu.
I told him, you wait for the Lord.
Kukatokea mtu anakuja anunua area hiyo yote, sijui ajenge nini.
One came, I don't know, to buy all that land.
Kwa ploti akalipwa pesa huo.
He was paid a lot of money.
Si zile zaidi ya zile anunulia hata si kitu.
In fact, the one he bought with is nothing.
Leo anajenga jiwe huko Minazini Chonyi.
Today he's constructing a story building down there.
Mungu ana njia nyingi za kuinua mtu.
God has so many ways to exalt one.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni wa milango mingi. Mungu amenunua kaploti kake cha kujengea hana.
God has so many ways. He bought his plot to construct with. He has nothing.
Mungu akamwambia utajenga tu.
God told him, you'll construct.
Ukainuka tajiri anunua hapo mahali,
A boss came and bought all that land.
wakapewa mapesa.
They were compensated with money.
Si pesa, mapesa.
Not, but with a lot of money.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya ndani kuna matofali, kuna simiti.
Okay, you can buy blocks and cement.
Leo anapiga simu, nilikuwa nimeagiza matofali, huyu mtu ananizungusha, namwambia
Today is calling. I don't know, I'm asking for the bricks.
mtu huyo anazungusha kuhani huyo.
One who is moving out the priest.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ana njia nyingi.
God has so many ways.
Wewe unaangalia njia moja tu, unawaza mpaka karibu kichwa kilipuke.
You are only concentrating on one way. You think and even brainstorming your head.
Tusomee hapo
Read for us.
Waraka wa Petro wa kwanza
1 Peter 5:6 downwards.
5:6, uendelee hapo mbele.
Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumavyo huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Endelea. Basi wacha.
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he careth for you. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour.
Anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye awakweze kwa wakati wake.
He says, humble yourself under the mighty hand of God, him to exalt you in due time.
Si wakati wako wewe unataka,
Not at a time you wish.
si wakati wako wewe, wakati wa Mungu wewe.
Not at your time, but at a time of God.
Haleluya. Kuna wakati wa Mungu na wakati wako wewe.
Hallelujah. There's a time of God and your time.
Unaweza kuumia roho mpaka ujitie kamba, maana umetaka kwa wakati wako wewe.
You may be suffering in your heart and strangle yourself because you wish your time.
Lakini ukawa mwenye subira, ungojee wakati wa Bwana,
But should you be patient and wait for the time of the Lord,
utaona pata vitu kwa haki ambavyo hakuna atakwambia mbona wewe umechukua changu.
you'll see you're getting property righteously. There's none will question you, why have you taken mine?
Lakini wakati wako wewe utakwaza watu, ukwaze majirani, mbona mimi hamunioni?
But at your own time, you will offend people and offend your neighbors. Why don't you provide for me?
Utakuwa muongo na hila nyingi, maana wataka utengeze maisha kwa wakati wako wewe.
You will be a liar and a lot of guiltness because you want to compose your own life at your own time.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wakati wa Bwana ukiungoja huo, utakwaza mtu.
But at a time of the Lord, should you wait for? You won't offend anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
That's why he says, humble yourself under the mighty hand of God,
yeye awakweze kwa wakati wake.
him to exalt you in due time.
Mwe watu wa kungoja wakati wa Bwana,
Be people who wait for the time of the Lord.
hamtamtenda Mungu dhambi.
You'll never commit sin to God.
Ndio watu wanauana, maana hawangojei wakati wa Bwana.
That's why people kill each other, because they don't wait for the time of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hata ukawa na vitu vyote utaviacha hapa duniani.
Even if you possess everything, you leave them right on earth.
Mabilioni yote duniani yawe yako, utazikwa nayo, unaenda tu.
All the billions on earth to be yours. You'll never be buried with them.
Basi ukiwaza hivyo, unaviona vitu vya duniani havina thamani.
So once you think that way, you'll never value them at all.
Ulikuja uchi, utarudi uchi.
You came naked and you'll go back naked.
Ndio tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza, na hayo mengine anasema atafanya.
That's why I seek for the heavenly kingdom first. Then the rest shall be subsidized unto you.
Mkono wa Mungu ulio hodari,
The courageous hand of God,
yeye ndiye akuokoe yeye.
him to save you.
Nani atashindana na wewe? Na Mungu mwenyewe ndiye amekuokoa.
Who will argue with you, yet God has raised you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu mwenyewe aseme nitamuokoa Rimba au ndugu Yohana, ni nani atashindana tena?
God himself to say, I'll save Rimba or John.
Na ni wokovu umetoka kwa Bwana.
Who will compete with that?
Awe na kile na awe na kile, maana umeungoja wakati wa Bwana.
Him to have this and this. Because we waited for the time of the Lord.
Ningetaka kujenga, ningejenga kitambo,
I would have constructed long time ago.
lakini tukamngoja wakati wa Bwana.
But we waited for the time of the Lord.
Ulipofika wakati huo, sikukwaza mtu.
When that time came, I never offended anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikukwaza mtu, maana ni wakati wa Bwana.
I never offended anyone. Because this is a time of the Lord.
Ndio anasema tena,
That's why it says again,
wale wanaoungoja wakati wa Bwana wale.
those who wait for the time of the Lord.
Ukisoma Isaya 60
When we read Isaiah 60,
kuanzia mstari wa 18 teremka hapo chini,
from 18 downwards,
Mimi husoma alafu nasikia kufarijika sana.
I normally read and comfort myself very much.
Anasema jeuri haitasikiwa tena katika mipaka yako, katika nchi.
He says, violence shall never be heard in your borders.
Na ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu.
And if there's any destruction, it shall never be within your borders. But you'll call your wall salvation.
Tena malango yako utayaita sifa.
And again your gates, you'll call them praise.
Jua lako halitakuwa nuru, jua halitakuwa nuru kwako tena wakati wa mchana, bali Bwana Mungu wa mwanzilishi ndiye atakuwa nuru yangu ya milele,
The sun shall no longer be light to you at daytime. But the Lord, God of the founder, is the one who will be your everlasting light.
na Mungu wangu wako atakuwa utukufu wako.
My God, your God will be your glory.
Anasema jua lako halitashuka tena.
He says, your sun will no longer go down.
Hata wewe limeshuka kumekuagiza, jua la Mungu limeangaza lishuke mpaka kuegiza.
Okay, it's dark. God's sun. For it to shine, to come down, and it to be dark.
Anasema halitashuka tena, jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga tena.
He says it will never go down. Your sun will never go down anymore. Neither will your moon withdraw itself.
Hadi sasa mwezi umejitenga, ni siku za giza.
Okay, the moon has separated itself, it's dark.
Kwa anaye mngojea Bwana, maana yake hizo shida Bwana akiziondoa utasahau,
To one word for the Lord. The meaning of the problems, the Lord taking them away, you'll forget.
utategemea tena sijui kuna kona, sijui kuna nini.
You'll never depend on the seasons.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema tusomee uteremke hapo chini.
He says, read for us downwards.
Lakini hapo chini tena anamaliza kusema mimi Bwana hayo yote kweli nimekwambia utayaona, lakini nitayahimiza wakati wake, sio wakati wako wewe.
But down there he finishes saying, I, the Lord, all this I'll hasten in my time, not your time.
Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku ya kuomboleza kwako zitakoma. Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele.
Endelea.
Chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Mdogo atakuwa elfu, na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Basi.
Violence shall no more be heard in thy land, wasting nor destruction within thy borders. But thou shalt call thy wall salvation, and thy gates praise. The sun shall be no more light. The sun shall be no more thy light by day, neither for brightness shall the moon give light unto thee. But the Lord shall be unto thee an everlasting light, and thy God thy glory. The sun shall no more go down, neither shall thy moon withdraw itself, for the Lord shall be thine everlasting light, and the days of thy mourning shall come to an end. Thy people also shall be all righteous. They shall inherit the land forever. The branch of my planting, the work of my hands, that I may be glorified. A little one shall become 1,000, and a small one a strong nation. The Lord, I the Lord, will hasten it in his time.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari.
He said the little will be 1,000, and the small a strong nation.
Lakini mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake, si wako wewe.
But I, Lord, will command in due time.
Unaumia roho na kusikia uchungu, maana mwingine ana mema yale, huo ni wakati wao kwa utaka wewe.
You are suffering and feeling bitter because one is good somewhere. That is his time.
Wale wamngojeao Bwana, Biblia inasema watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord, the Bible says they'll get new strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Inasema hayo nitahimiza wakati wake.
He says, I'll hasten this in time.
Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga.
Your sun will no more go down, neither will your moon withdraw itself.
Hata mwezi sasa bado uandamwe na ungoja angaa unipe mwangaza usiku.
Okay, I don't know how the season is dark at night.
Utasimama hapa saa yote unakupa mwangaza.
It will ever be stuck there giving you light.
Na jua lako hakuna siku litakuwa limetua huko hata kuna giza.
And there's no day your sun will set.
Hili letu limeshuka hili.
Ours has set.
Lakini la Bwana halitashuka.
But of the Lord will never go down.
Itasimama hapa kileleni saa yote.
It will ever be in position and giving you light.
Linakupa mwangaza. Maana yake shida zako kimwamini Bwana Yesu ataziondoa.
The meaning is, your problems, you believe in the Lord Jesus, He'll take them away.
Maana yeye alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Because He came that we have abundant life.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukimtumaini yeye na kujifunza kupanda ya rohoni, si ya mwilini, uchungu, anasa, uongo na kula visivyo haki,
When you hope in him and learning to serve the Spirit, not of the flesh, bitterness, pleasures, lies, and eating ill,
wajiokoa mwenyewe.
you are saving yourself.
Basi nao utakuwa mtu mjanja mjanja hivyo, mjanja mjanja hivyo,
So you'll be cunning all round.
utakuwa mjanja hivyo tu kweli, maana unakataa Bwana kukuokoa.
You'll be cunning all round because you are rejecting the Lord to save you.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Mungu anaonekana kwa kubalio manyonge.
But God is seen to those who concur with the weaknesses.
Haleluya!
Hallelujah.
Tulikuwa huko tunajenga huko Nairobi.
We were constructing Nairobi.
Naitwa ghafla hapa, Rimba njoo.
Okay, I'm called suddenly here. Rimba, come.
Tunapita pale Dandora pale sokoni, viazi viko tele nini, debe hata shilingi 20 tu.
We pass by Dandora Market. The potatoes are there. In fact, it's only 20 shillings.
Ninunue wapi? Pesa ziko wapi?
I buy. There's no money.
Naja nyumbani sina hata sukuma wiki.
I come home without a kale with me. Okay.
Naulizwa, hutoki, unatoka Nairobi, Dandora ile jani la sukuma una.
I'm asked, you came from, do you come from Nairobi? Yes. Dandora? Yes. In fact, a kale, a leaf of kale.
Mjumbe ameniita ghafla, sina hata shilingi.
The messenger of the Lord has called me suddenly.
Na mimi sina tabia ya kwenda kwa watu.
I don't have the habit to go to people's home.
Wandugu wanasema, ninyi wandugu mnajenga hapa kwetu, mkitaka kwenda nyumbani muje kwetu kwanza huko
Brethren say you are constructing here. When you go home, visit us first.
tuwapatie madebe ya viazi.
We give you the potatoes.
Basi mimi naenda kwangu, basi nianze kubisha nyumba za watu wenyewe huko.
So I go and knock in people's places.
Haya, sasa kesho naenda kwetu.
Okay, tomorrow I'm going to my place.
Haya ndugu, ulisema kama naenda nyumbani nije,
Okay, brother, you said when I'm going home, I don't go.
siendi. Haleluya.
Hallelujah.
Nikawauliza kina Pastor Charo, mtaenda nini?
I used to ask my colleagues, they said, we won't also go.
Wakasema hatuendi. Waambia haya, msiende.
I told them, okay, don't go.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukawa na ndugu mmoja tu, yeye ni shabiki na Mungu amemuinua.
We had one brother, very champion, and God has raised him.
Yeye hangoji kuliliwa liliwa. Kwanza ukimlilia ndio akupi kabisa.
In fact, when you cry unto me, he doesn't give you totally.
Anajua watakumwangusha.
He knows you want to bring him down.
Akupe na huko anaumia roho.
Him to give you with suffering.
Waweza kuona ameleta gunia la sukari la 50 zenyewe kilo.
You can see him giving a sack of, he said this from color.
Anasema hili la Mesamkala. Alafu naangalia na mnyamaze basi, maana amesikia hivi.
Then I look around. And then you keep quiet because he has felt that way.
Na tikiti yako ndio hii, peleka stage iende nyumbani.
And this is your fare, take it to the stage.
Kesho akae wana leta bandali ya ngano, anasema ndugu shika hii.
Tomorrow he stays, then he brings a bale of flour. Okay, brother, take this.
Tunanyamaza tu.
We just quiet.
Kesho anakuja tena kwa mwingine anasema na wewe shika hii.
Tomorrow again, he comes to another one, take this.
Nikamwambia haya ni heri huyu kuliko wale wasemao twende tukagongee hodi.
I told them it's better than knocking in other people's homes.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakwaze bure tena watakuja sema wao tena.
You offend them. They'll come and say one day, okay, there are brethren who offend us here.
Waseme wazee kuna wandugu wanatukwaza huko hao hao. Kawaambia mimi sikanyagi.
I told them I'll never step in that place.
Kamwambia mama, nimekuja kweli sina sukuma,
I told my wife I've come without any kale,
lakini tumungoje wakati wa Bwana.
but let's wait for the time of the Lord.
Leo tulipata kabeji kutoka huko.
In fact, we got cabbage from very far.
Ziko hapa nyingi zenyewe hapa.
They are right here, very many.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema jua lako halitashuka tena na mwezi wako hautajitenga.
He says, your sun shall no more go down, and your moon will never draw itself.
Ati oh, mwezi umeenda kumekuagiza sasa, bali Bwana atakuwa nuru yako ya milele.
Okay, I don't know, it's dark now. But the Lord will be your everlasting light.
Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa.
The young one will be 1,000, and the weak a strong nation.
Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
I, Lord, will hasten this in my own time.
Bwana atayahimiza wakati.
The Lord will hasten.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwe watu wa kumngojea Bwana, msiwe watu wa kujipandisha wenyewe.
Be people wait for the Lord. Don't be people who exalt yourselves.
Utakula visivyo halali,
You'll eat what is not right for you to eat.
hata si chako utakipoteza hapo njiani, umejikweza mwenyewe.
It doesn't belong to you, but you'll take it on the way. You've exalted yourself.
Lakini si chako, pelekea mwenyewe, mwambie shika.
But it doesn't belong to you. Take to the owner and reach him.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, Mungu anakuangalia.
Okay, God is looking at you.
Umekuwa mwaminifu kwa cha mwingine, nawe utapewa chako kesho.
You are honest in somebody's property. You too will be given your own tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mweza kuwa mbioni, kila mmoja anatafuta chake chake.
But you may be in a race, everyone seeking for his own.
Kila mmoja yuko mbio.
Everyone seeking for his own.
Hawazi ya mwingine ni yeye.
He doesn't think of somebody else but himself.
Acha sasa. Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Umejikweza mwenyewe.
You've exalted yourself.
Basi kinasema ajikwezaye atashushwa.
It says, whoever exalted himself,
Lakini mungoje Bwana akukweze yeye.
but wait for the Lord to exalt you.
Mungu mwenyewe akikukweza yeye,
God himself to exalt you,
Maana amekuona umevumilia hali nyonge na gumu.
Because he has seen you long suffering in hardships.
Uone anakuja anafungua njia, unakuwa mfugaji na biashara na nini.
You see him coming and opening the way. Then you become a livestock keeper, business person.
Ni wakati wa Bwana umefika huu.
A time of the Lord has come.
Maana alikuona ulivumilia maisha magumu, lakini katika ugumu huo hukumtenda Mungu dhambi, hukumnena Mungu manyonge, hukunena Mungu yasiyo na maana.
Because he saw you persevering very hard life. But in the hardships, you never committed sin to God. You never spoke ill to God. You never blasphemed God.
Kama Ayubu alisema, Bwana alinipa naye amechukua, jina lake litukuzwe.
Like Job said, God provided and has taken away. May his name be glorified.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate?
To God, should we just get only good things and never get bad things?
Oho, haleluya.
Okay. Hallelujah.
Akaja akaregeshwa marudufu.
He came and was restored doubly.
Mnyonge huyu amekuwa hodari sasa.
This weak one has become a strong nation.
Jua lake halikushuka tena Ayubu, ukaja mwanga wa milele mpaka leo yuko mbinguni,
His sun never came down anymore, Job. The everlasting light came even today.
maana alikubali kuwa mnyonge.
Because he agreed to be weak.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msiwe watu wa kujikweza wenyewe, mwacheni Mungu awakweze yeye.
That's why don't be exalting yourselves. Let God exalt you.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Kujikweza mwenyewe utajaa uchungu.
Exalting yourself will be full of bitterness.
Wewe ni mlume gani wewe?
I don't know which type of husband are you.
Utaishi maisha haya mpaka lini?
For how long will you be living this life?
Watu wana maendeleo, sisi hatuna maendeleo.
People are progressing, we don't progress.
Wakati wa Bwana haujafika.
Our time of the Lord has not come.
Utaumia roho mpaka ujinyonge, hata ufunganye, uache mumeo, uache mkeo.
You will suffer and strangle yourself. Pack and leave your wife or your husband.
Sema wewe ndiwe shetani wewe.
You say you are the devil here.
Tangu nikuoe wewe sina maendeleo.
In fact, I don't progress with you.
Kabla wewe hujaja biashara zangu zilikuwa zaenda vizuri.
Before you came, my business was doing well.
Tangu uje wewe leo sina maendeleo. Wewe umekuwa shetani hapa kwa boma.
From the time you came, you become a devil in me.
Nilioa shetani, umeoa. Wewe ni malaika lakini ulioa shetani.
You're an angel, but you married the devil, you mean.
Malaika aongozwe kwa shetani.
The angel to be guided to marry a devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengine nao husukuma mabomu nao.
That's why some also revenge back.
Maana nimemwambia hivyo siku nyingi, mimi nilioa shetani.
Because you've told us for so many days, I married a devil.
Anakuambia nawe kama ni malaika mbona ulioa shetani?
She tells you, if you are the angel, then why?
Wasema mbona ananiambia mimi ni shetani? Na wewe mbona unaniambia ni shetani?
You say, why do you call me the devil?
Haya, vita vimeanza sasa.
Okay, the war springs up.
Unaniita shetani?
You are calling me the devil.
Na wewe ndio umeanza wewe kusema hivyo.
And you are the one who started all this.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, nuru iende kwa giza kivipi?
Now the light to go to darkness, how?
Kuonyesha ulianza wewe kwa shetani ndio huyo akawa.
Showing you started you are on.
Uongo mtupu.
That's a great lie.
Lakini mkavumilia na kupendana katika hali hiyo unyonge, mvumiliane na kupendana na kuhesabiana bora.
But should you persevere and love one another, in that weak state to persevere and love one another and esteeming each other better,
Kesho Mungu anakuja anafanya njia.
tomorrow God comes and makes a way.
Vumiliane na kuhesabiana bora
You persevere each other and esteem each other better, encouraging each other.
na kutiana moyo. Utaona kesho Mungu mwenyewe anakuja anafanya mambo.
You see tomorrow God himself coming.
Amen.
Amen.
Ndio hata misheni hii uone imefika hivi.
That's why you see this church to this end.
Mkisikiza historia, ilianza watu wamekaa kwa madebe ya sabuni.
When you listen to the history, we started people sitting on the tins.
Workshop asubuhi wakienda kwa watu wamefanya kinyezi makusudi.
I don't know, people relieve themselves in the field.
Baba missionary anazoa na kutupa huko.
The father missionary does away.
Wandugu njoni tupige makofi.
Okay, brethren, come and clap.
Mongovo ngo.
There's power in power.
Hakusema mtu kama mimi mnakuja hapa.
He never said, one like me to come in such a place.
Mungu atawaona.
God will see you, you know. No, he never cursed people.
Hakulani watu ye. Haleluya.
Hallelujah.
Anajua hii yote ni shetani anatupiga vita tuache kumfuata Mungu wetu.
He knows all this. This, the devil fighting us, we forsake following our God.
Akazoa na kutupa.
He all removed the dung away.
Leo tuko kwa viti hivi vizuri.
Today we are sitting on the chairs
Na tunakanyaga turazo hivi.
and stepping on the floor.
Hata mimi nilipoingia mji ilikuwa ni makuti, makuti, makuti.
When I came to this village, it was all palm leaves.
Nilikuwa na nyumba hapa imeezekwa makuti ya wandugu.
We had a house here roofed with palm leaves,
Jikoni ndio ikawa na mabati, kwingine ni makuti.
and the kitchen was temporary.
Ndio ikaanza kutolewa moja moja mabati pole pole.
That's when he started demolishing one after the other.
Missionary hakusema mtu kama mimi na misheni yangu niweke makuti.
Missionary never said one like me.
Akamngoja Bwana yeye.
He waited for the Lord himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe wasema mtu kama mimi.
But to say one like me,
Sasa wewe unayeona nafaa kukaa hapo chini ni nani?
now, one you feel he deserves to be down, who is he?
Huyo unayemuona ndiye anayefaa kukaa kwa manyonge hayo ulionayo wewe ya kuondokea yaende kwa nani?
One you feel he deserves to stay down, to go to who?
Ndio utachelewa.
That's when you'll be late.
Utachelewa.
You'll be late.
Kwa hivyo Mwe watu wapandao ya rohoni,
So, Be people who serve the Spirit.
maana unapokuwa na hali hiyo utapanda ya rohoni, utakosa uaminifu,
Because whenever you have that set with you, you'll be unfaithful and eat what doesn't belong to you and commit ill, offend people later because you wish for yourself.
ule hata visivyo vyako, utende yasiyo ya haki, ukwaze watu, maana unajitakia, umejikweza mwenyewe.
You've exalted yourself.
Anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake, awakweze kwa wakati wake, awakweze kwa wakati wake, awakweze kwa wakati wake.
He says, humble yourself under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time. To exalt you in due time. And exalt you in due time. To exalt you in due time.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili yeye Mungu mwenyewe atukuzwe.
For him, God himself to be glorified.
Leo wale majirani wasema jambo mwese,
Today, the neighbors say, hi, honorable.
wako pale majirani zangu pale
My neighbors right here.
waliosema tuuzie huku,
Those who said, I sell for them my land.
wakaona tunajenga
Okay, they saw. We are constructing, okay.
miezi miwili mitatu minne,
2 months, 3 months.
wakanyamaza.
They kept quiet.
Akasema kumbe mazee alikuwa anajipanga.
They said, okay, he was planning himself.
Nilikuwa anapangiwa na Mungu, Mungu wa baba missionary.
I was planned for by God. God of the Father missionary.
Akikupangia yeye, nani atakunyang'anya?
When he plans for you, who will deny you?
Mwingine akanipata akaniambia hata mimi nami niandikie ile quotation ya hiyo.
One came and said, bring me the quotation.
Maana ni kama kulala na kuamka tayari
Because it sounds like it's so cheap.
Na yeye ni mlala hoi kama mimi jirani yangu.
And it's destitute like me.
Niandikie hii, kwani ilionekana rahisi kabisa.
Okay, quote, it sounded very easy.
Kulala na kuamka uko ndani ya nyumba.
Just sleeping and waking up and attaining everything.
Kamwangalia nikamwandikia hata ataogopa.
I looked at him, should I write for him? He'll fear.
Akamwambia nitakuandikia.
I told him I structure for you.
Akasahau sikumwandikia.
He forgot I never wrote for him.
Maana hakujua hilo jua limetoka wapi.
Because he never knew where the sun came from, where the light came from.
Mwangaza huo umetoka wapi huo? Haleluya.
Hallelujah.
Hakujua huo mwangaza umetoka wapi.
He never knew where the light came from.
Ni mwangaza umetoka kwa Bwana Mungu wa.
It is the light from the God of.
Anasema yeye akikuangazia
He says, once it shines on you,
hakuna mwenye atazima.
there's no one who will dim it.
Kanitoa kwa matope.
He took me from the muddy house.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo yote ni ya dunia hii, tutayaacha duniani, hata hayamo hapa rohoni.
All this belongs to this earth. You leave them right here on earth. In fact, they don't stay in my heart.
Wala sitembei nikiona siko kwa matope.
Neither do I walk feeling I'm in a muddy house.
Uko kwa matope, uko kwa makaratasi, si kwamba hicho kinazuia wewe kwenda mbinguni, mradi una haki na amani na furaha,
Whether I'm in a muddy house, I'm in a polythene covered house. That will never hinder you to heaven, so long as righteousness and peace and joy.
unapenda watu.
You love people.
Kwa hivyo hata kama kuna unyonge gani ndani mwako, mwamini yeye, mungoje yeye Bwana
So, whichever weakness is in you, believe in him. Wait for him, Lord,
kwa kutembea katika amri zake na maagizo yake, maana yeye ni mwaminifu.
through walking in his commandments, because he's very faithful.
Anasema, tusomee Walawi 26:3-6.
He says, read for us the book of Leviticus.
Anasema ninyi mkikaa katika amri zangu na maagizo yangu, mimi mvua yenu katika nchi yenu
He says, when you abide in my commandments in your land,
itanyesha kwa wakati wake.
the rain will rain in season.
Leo vilio hivi viko duniani humu, jua kali huku na huku na huku, si bure.
Today, all the cries all over the world, hot around here,
Ni maana mwanadamu ameacha maagizo ya Mungu.
it's because the human being has forsaken the commandments of God.
Mwenye kutaka kuchinja mwenzake anachinja,
One can strangle his colleague.
mwenye kwenda mpango ya kando anaenda, si wakubwa wala wadogo.
One can go to extramarital affairs. The young and the elderly.
Maovu yamezidi duniani.
Iniquities are full on earth.
Ndio maana mwaona jua kali huku na vilio vingi vingi.
That's why you see it's hot and a lot of cries.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu anasema ninyi mkakaa katika maagizo yangu.
But God says, should you abide in my commandments?
Tusomee Walawi Lawi 26:3 mpaka uteremke hapo mpaka 6.
Read for us. Leviticus 26:3 downwards.
Anasema ninyi mkanicha mimi ninyi na mkae katika maagizo yangu ninyi, mvua ya nchi yenu itaonyesha kwa wakati wake, wakati wake.
He says, you should you worship me and abide in my commandments, the rain in your land shall come down in due season at its time.
Ndio juzi nikawashuhudia hapa zamani hizo za miaka hiyo ya nyuma hiyo, nikikumbuka wakati huo miaka ya 65 huko nyuma kuja mbele,
That's I testify to you right here. In the past, when I remember that time, 1965 backwards, forward,
tarehe 15 mwezi wa 3
15th March,
huko nyuma ya tarehe 1 mpaka 15, huo umechoma msitu wako,
1st to 15th, that way you burnt your bush, because from 16th it used to rain.
maana ikifika 16 ni mvua, na hiyo ilikuwa 100% mvua.
That was 100%. Okay?
Tarehe 15.
15th.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo isipite hiyo.
That will never pass.
Hujachoma msitu wako, uliufyeka lakini umeacha mabiwi,
If you haven't burnt, you slashed but you never burnt.
mvua itanyesha nayo hutachoma tena.
It will rain and will never burn it again.
Na ilikuwa wanajua hivyo kabisa.
And they used to know that very well.
Leo imebadilika, utangoja mvua wewe mpaka mwezi wa 4 mpaka wa 5, ni vumbi.
Today it has changed. We'll wait for the rain. In fact, April, May, it's tall dust.
Ni nini?
What is it?
Tusomee
Read for us.
uendelee.
Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba, na kuketi katika nchi yenu salama.
If you walk in my statutes and keep my commandments and do them, then I will give you rain in due season, and the land shall yield her increase, and the trees of the field shall yield their fruit. And your threshing shall reach unto the vintage, and the vintage shall reach unto the sowing time, and ye shall eat your bread to the full and dwell in your land safely.
Haleluya.
Hallelujah. Says, when you walk in my statutes and keep my commandments and doing them, that's when I'll bring your rain
Anasema nini? Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo mimi nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake,
in due time.
na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake.
And the land shall yield increase, and the trees in the field shall yield fruits.
Tena kupura nafaka kutaendelea mpaka wakati wa kuvuna zabibu.
And again the threshing, the cereals will continue to the vintage stage.
Na zabibu hamjamaliza kuvuna, kunde nayo zimezaa,
If when you're not done, it's already increasing.
na kunde hamjamaliza kuvuna, pojo nayo ndizo hizi.
Before the end of it, another season comes in.
Njaa itoke wapi?
Where's hunger then?
Na ilikuwa hivyo zamani, miaka hiyo zamani.
And that's how it was in the past.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona dunia leo ni wasiwasi, hofu, mara hakuna usingizi, kumezuka hii, dhiki hii, ni kwa sababu watu wanadamu wameacha la Mungu.
That's why when you see the world today, anxiety, at times no sleep, this one rising up, this tribulation. It's because people, human beings, have forsaken of God.
Kila mmoja yuko mbioni kutafuta vyake, hajalisha amegonga mwenzake kichwa, hajalisha ameua mkewe, jirani yake.
Everyone is in a race seeking for his own. It doesn't matter he has hit his colleague ahead. It doesn't matter he has killed his wife, his neighbor maybe.
Mambo hayakuwemo katika Kenya hii,
Things were not the same.
ndio mtaona vilio hivi vyote.
That's you see the cries around.
Lakini tukamrudia Mungu.
But should we go back to God?
Haya, ikiwa sisi kanisa leo nayo tutaanza maneno hayo tena, kurudia anasa na ulevi na zinaa na kuchukiana, kuwaziana yasiyofaa, nani ataomba nchi iokolewe?
Now, if the church also will start the same, going back to pleasures and drunkenness and adultery and hating each other and thinking ill towards each other, who will pray?
Haleluya!
Hallelujah.
Nani ataomba nchi iokolewe?
Who will pray for the land to be saved?
Utaona zamani hizo
You'll see in the past,
watu wamevuna mahindi, wanatoa zamani, yanawekwa nje huko, yanawekwa mapya huko.
people have harvested maize. In fact, they fill the granaries.
Muhogo mmoja kutoka hapa mpaka kule,
Cassava, only one, very long.
huo mmoja ni familia yote mnapika mpaka muhogo mmoja tu huko kwa ardhi huko, maana umekaa miaka huko humo ndani.
Only one can be consumed by the entire family. Only one piece of cassava on the land. Because it has sat for years.
Mihogo hiyo sijaiona tena.
Cassava, we've never seen before.
Hata ukienda kwetu mihogo nayo ni ya kutafuta.
Even if you go to a place, it's no longer there.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana utaona maasi yalikuwa hayajakuwa.
Because you see, the rebellion wasn't there.
Kwa hivyo
So,
tumrudieni Mungu wetu.
let's come back to our God.
Lakini mkirudi ninyi kurudia tena njia za zamani, kuchukiana na kutokuhesabiana bora.
But should you go back to the old ways, hating each other and not esteeming each other better?
Mtu akiwa na shilingi na 100 huku anaacha mkewe anaenda nje.
When one has 100 shillings in the pocket, he leave the wives and go away.
Oh, mnarudia mnavunja amri za Mungu.
You are breaking the commandments of God.
Haya, njaa na ukiwa na mvua, ndio muone sasa mambo yamebadilika.
Now hunger and dryness and rain. Does you see things changing now?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu watu wameacha maagizo ya Mungu.
Because people have forsaken the commandments of God.
Hofu ya Mungu imeondoka kati yao.
The fear of God has gone away.
Mwanadamu ameacha, ameondokewa na hofu ya Mungu.
A human being has forsaken. He has been denied the fear of God.
Kila mmoja yuko mbioni, mradi amekula yeye ameshiba ni basi.
Everyone is in a race. So long as he has eaten full,
Utaona hata mnyonge na amekaa mahali kama hapa anaondolewa, ondoka hapa ni kwangu.
You see, the weak seated here is moved. This is my place.
Maana mtu ni mwerevu, ameenda huko amechukua karatasi, masikini hajui pa kwenda kupata karatasi ni wapi,
Because one is very brave, he has gone for the papers. The poor doesn't know the protocols
hata ahesabiwe hapa ni kwake.
for him to be given his own place.
Na mtu ukimwangalia anayefanya hivyo
And you see one doing this,
ndiye ana eneo hata
he's the one with a very big land.
tena anakuja ondoa huyo masikini asiye na
And again, he's moving the poor one.
haya. Mvua hakuna, mtapanda nini?
Okay, there's no rain now.
Dhuluma hizo na dhiki hizo ziko duniani hapa,
Oppression, right here on earth.
mtalia uwe uwe, nani atawaokoa?
You'll go cry, who will save you?
Maneno kama haya ndio atafanya njaa zitakalia na jua kali litakaa na mvua zitapotea.
Such matters, they'll make the hunger to stay, and the dry sun to go, and the rains to go away.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu watu wameacha maagizo.
Because people have forsaken the commandments.
Amen.
Amen.
Haya, mtakula pesa unazo kweli mabilioni, na hakuna tomato, hakuna mahindi, hakuna, utanunua nini?
Now, will you eat money? You have the billions with you. And there's no tomato and maize.
Utachemsha hiyo ule hiyo.
Will you boil the money?
Haleluya.
Hallelujah.
Unazo kweli mesamukala zimejaa ndi, hata umefanya kuzifinyilia gi, na hakuna hindi hata moja, hakuna muhogo, hakuna ngano.
You have the money with you, full of money. In fact, you've pressed very well. And there's no maize, no cassava, there's no flour.
Utachemsha hiyo 1,000 ukule na wanangu.
Will you boil the 1,000 note?
Achemsha ukule.
Okay, go ahead, boil and eat.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuombeni Mungu watu waregeshewe hofu ya Mungu.
Let's pray to God, people to be restored the fear of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wamrudie Mungu.
People to return to God.
Tupendane na kuhesabiana bora.
We love one another and esteeming each other better.
Mahali penye kupendana hakuna kuwaziana mabaya.
Where there's love, there's nothing like thinking ill.
Hakuna anayewaza yule mke yule angekuwa wangu na yule wangu.
There's no one desiring his colleague's wife.
Pendo linahesabu mwingine bora.
Love esteems one to be better.
Ndio Ibrahimu siku moja ameenda nchi ya Gerari.
That's why Abraham went to a strange land.
Ameenda nchi ya Gerari.
He has gone to a strange land.
Akamwambia Sara mkewe,
He told Sarah, his wife,
mama, twaenda nchi hiyo, mimi najua hao watu hawataki kuona mama mweupe, mke mweupe.
okay, my wife, we are going to that land. I know those people. They don't want to see any light lady, light-skinned lady.
Kila wanayeona ni mke.
Whoever they see is a wife to them.
Basi vile ninavyokuona wewe, mimi nitauawa mimi.
So the way I see you, I'll be killed.
Sasa wakikuuliza waambie mimi ni ndugu yako.
Now then, when they ask you, tell them I'm your brother.
Basi kwani kule kuambiwa ndugu yangu si ndio kabisa, ndio wamejua kabisa, ndio
So that way they've known very well.
ili angaa mimi niwe salama.
So that at least I may be safe. Okay.
Mfalme alipomuona Abimeleki akasema, leteni tayari, naona mtu kule anametameta kule, leteni.
When the king saw her, Abimelech, okay, bring that lady. Bring her. Okay.
Unewe ni nani? Mimi ndugu yake Ibrahim.
Who is your husband?
Oh, basi kata, kumbe ni ndugu yake.
Okay, this is my brother. Okay, that is it.
Nchi yote ikawandila yote,
The whole land was important.
hakuna kuzazi.
There's nothing like parenthood.
Akashangaa, ni nini?
They were surprised.
Nani amekuja kuroga nchi yetu?
Who has come to bewitch our land?
Ndio akamfuata akamuuliza, kwani wewe ni nani?
That's why they followed and asked him, now, who are you?
Ulisema wewe ni ndugu yake Ibrahim.
You said you're the brother.
Sasa mimi ni mkeo.
Okay, I'm the wife to him.
Ibrahim, kwa nini umenidanganya?
So, Abraham, why have you lied unto me?
Umeniletea mabaya kwa nini?
You brought evil unto me, why?
Kwa nini umenidanganya hivyo?
Okay.
Kwa nini?
Why have you lied to us?
Akasema ni kwa sababu mimi nawajua ninyi hamuna hofu ya Mungu.
He said, it's because I knew you. You don't have the fear of God with you.
Hofu ya Mungu hamuna ninyi.
You don't have the fear of God with you.
Ndio nikasema huyu ndugu yangu.
That's why I say, this is my brother.
Hata hivyo ndugu yangu, maana baba ni mmoja lakini mama ni mbalimbali.
Right now is my brother. Because the father is the same, but our mothers are different.
Maana yake aliyetuumba ni Mungu lakini mama zetu ni mbalimbali.
Whoever created us is God, but our mothers are different.
Mwingine akisoma hapo anasema
When one reader person says,
kumbe mwana wa baba mdogo, mama mdogo kumbe si kitu.
so my uncle's daughter can,
Wengine wako wanasoma, bora Ibrahim alikuwa ameoa na kwa vile baba ni mmoja lakini mama mbalimbali.
now that the father is the same, but our mothers are different.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema nimesema hivyo maana ninyi hamna hofu ya Mungu.
He said, I've said because you don't have the fear of God with you.
Mtu ukiondolewa hofu ya Mungu utaiba, utachinja, utafanya lolote lile.
Once you deny the fear of God, you can steal, you can kill, do all.
Uaminifu utakuondokea.
Faithfulness will go away from you.
Na ndio yako humu humu humu.
And that is what is present around here.
Maana hofu ya Mungu imeondokea wanadamu.
Because the fear of God has been denied from human beings.
Imebaki kanisa peke yake tuheshimu Mungu.
It's only the church to honor God.
Angawa kwa kilio chetu Mungu asikie.
At least God to hear our cry.
Tusomee Mwanzo 20.
Read for us Genesis 20.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo imekuwa hatari.
Today it's so risky.
Hata umwambie ndugu, huyu msichana huyu unaenda Malindi, he.
Will you tell this girl, we are going to Malindi, okay?
Haya, mpeleke huko Malindi, huko Gotani, huko chini.
Okay, take them to Malindi, go turn down there.
Hafiki salama.
She doesn't get there safely.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hofu ya Mungu hamna.
Because there's no fear of God anymore.
Fiki salama.
She doesn't get there safely.
Si mkubwa, si mdogo.
Not the young and the elderly, because the devil
Maana shetani ameondoa hofu ya Mungu ndani ya wanadamu.
has denied human beings the fear of God.
Ndio mtaona vilio hivi humu humu.
Let us see all these cries.
Tusomee mstari wa 9 mpaka 11.
Read for us 9 to 11.
Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Then Abimelech called Abraham and said unto him, What hast thou done unto us? And what have I offended thee, that thou hast brought on me and on my kingdom a great sin? Thou hast done deeds unto me that ought not to be done. And Abimelech said unto Abraham, What sawest thou that thou hast done this thing? And Abraham said, Because I thought, surely the fear of God is not in this place, and they will slay me for my wife's sake.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema, kwa nini umenidanganya?
He says, why have you lied unto me?
Nimekudanganyaje? Umeniambia huyu ni dada yako.
How? You've told me this is your sister.
Basi hata awe dada yangu awe mke wangu, kwani ni haki?
So even if she's my sister, wife, now because she's my sister, you take her and make her wife.
Ndio, kwa vile ni dada yangu ni haki umchukue. Ndio mtu na mke tayari. Hata kama ni dada yangu ndio ni haki umchukue.
Even if she's my sister, so is it right for you to take her?
Haleluya.
Hallelujah.
Kila asiye mke wa mtu ni mkeo, kila asiye mke wa mtu.
Whoever is not somebody's wife is your wife.
Akasema nimesema hivyo kwa sababu ni hamna hofu ya Mungu.
He said, I've said that because you don't have the fear of God with you.
Nimejua mtaniua.
I've known you would have slayed me.
Ndio mtu ukiondoka hofu ya Mungu,
That's why once you deny the fear of God,
haijalishi unapiga makofi, haijalishi unafanya nini, utaona unafanya siyofaa, maana moyoni kumeondoka hofu ya Mungu.
it doesn't matter you're clapping, it doesn't matter, you'll go ahead doing ill. Because in your heart, you'll be denied the fear of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwanadamu akiwa na hofu, hata ukakaa kichochoro gani, hata utembee wapi, utaogopa watu, unaogopa Mungu.
But a human being with fear, whichever street you stay, and wherever you walk around, you'll never fear people but God.
Popote pale ulipo unaona Mungu ananiona.
Wherever you are, you feel God is seeing you.
Na waza haya, Mungu ananiona.
I'm thinking this, God is seeing me.
Mwenye hofu ya Mungu anatoba moyoni.
One with the fear of God is cautious.
Hata hajapoenda kombe kwa jambo fulani, hukumu inamjia, umesema nini hivi wewe?
Whenever it goes contrary to condemnation comes, what have you uttered?
Maana ana hofu ya Mungu.
Because he has the fear of God with him.
Anamrudia Mungu haraka moyoni mwake.
He returns unto God very easily in heart.
Lakini mtu asiye na hofu, hata kumwambia mbona unatukana watu, natukana watu mimi?
But one without fear, even if you ask him, why you insult?
Nimekutukana saa ngapi?
Have I insulted you?
Kwani mimi kusema hivyo huwa nimetukana mtu?
Why I saying that have I insulted anyone?
Maana moyoni hana hofu.
Because he doesn't have the fear in his heart.
Hata akubali kosa, hata amekosa atacheka kwanza.
And agree is wrong. He is wrong. In fact, he laughs first.
Hata wewe alia machozi anashangaa.
In fact, you are crying, but he's surprised with you.
Hauhukumiki hata akakwaza mtu.
He's never offended.
Hata wewe unalia, amekukwaza, anashangaa unalia nini sasa kwani?
You're crying. He has offended you, but he's surprised with you.
Maana hana hofu ya Mungu kaidi.
Because he doesn't have the fear of God in him.
Baraka zitakujeje kwa mtu?
How will blessings come to such a person?
Ameumiza roho ya mtu kwa maneno aliyotamka, hata unalia hii, yeye hata anacheka kwanza.
He has made somebody's soul suffer in whatever the utterance is. In fact, you are crying, he's surprised with you.
Toba hana, maana hana hofu ya Mungu.
There's no repentance because he doesn't have the fear.
Mtu kama huyo ni hatari.
Such a person is very dangerous.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu asiye na toba moyoni, hata amekwaza mtu, angawa ndugu poleni, kweli hapa nimekosa, hana.
One without the repentance in heart, he has offended one, at least sorry to them. Okay, I'm wrong here, it's not doing that.
Huyo mtu ni hatari, maana hana hofu.
That is a very dangerous person.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni dada huyo hana hofu.
This is a sister without.
Na hata umsikia na kohoa, hata kohoa.
You hear coughing, it will never happen one day.
Maana tayari huyo ni wa kupotea huyo.
Because this is one meant to perish.
Haleluya.
Hallelujah.
Hofu hana.
She doesn't have the fear.
Lakini mwenye hofu ya Mungu anatoba.
But one with the fear of God has the repentance.
Anapoona ndugu anasema, wadada wanasema, ndugu, Mbona umetamka haya?
Whenever Hears people, okay, why have you uttered this?
Ah, poleni poleni.
Okay, sorry, auntie.
Anasikia kusikitika, mbona nimekwaza watu?
She feels sorrowful. Why have I offended people?
Na mbona nimekwaza dada mwenzangu?
And why have I offended my colleague here?
Mbona sikutia amani kijana yule?
Why didn't I put peace?
Mbona sikutia amani jirani yule?
Why didn't I put peace with this neighbor?
Mbona nimekwaza mke wangu?
Why have I offended my wife?
Maana ndani mna hofu ya Mungu.
Because there's fear of God in him.
Ana roho ya kumuokoa ya kwenda mbinguni.
He has a spirit to save him to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho hii ikiwa ndani ya wanadamu, Mungu atafanya kazi katikati yetu.
When this spirit is present in human beings, God will work in our midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Ibrahimu akasema, nimesema huyu ni ndugu yangu, maana nimejua ninyi mtaniua.
That's why Abraham said, I've said this, my sister, because I've known you'll slay me.
Akasema haya, tuombee sasa tupone.
He said, okay, pray for us now.
Ibrahimu akaomba, wakapona,
Abraham prayed and they were healed.
wakaondolewa ule undila ule.
The importance was taken away.
Anaona walijifunza siku hiyo.
I feel they learned that day.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo neno hofu ya Mungu, dunia imeondokewa na hofu ya Mungu, na kanisa nalo limeondokewa na hofu ya Mungu.
So the fear of God. The world has been denied the fear of God. And the church too been denied the fear of God.
Utaona mtu anakola, ametia mke wa mtu ameenda naye huku.
You see a one, he has gone with somebody's wife this side.
Ni vijana wako kanisani wanaimba huku wana wapenzi.
The boys in church singing. Okay, with lovers.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna hofu.
There's no fear.
Ndio utaona wana degree kazi hamna, wana mabachelor kazi hamna, wana mamaster kazi hamna.
That's you see, they have the degrees but no work. The bachelor but no work. They have the master's level but no work.
Mungu afanyeje kazi na watu kama hao wasio na hofu ya Mungu?
How will God work with such a people without the fear of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuombeni Mungu
That's why let's pray to God
atie hofu ya Mungu kwa wana wetu na wajukuu wetu na wana.
to bring his fear to our children and everybody,
Maana kusoma kwao kutakuwa bure.
because their schooling will end in vain.
Mungu hafanyi kazi na watu wabaya wasio na mioyo safi, lakini wenye hofu.
God doesn't work with the evil without pure hearts, but those with fear.
Wenye hofu.
Those with fear.
Mungu akiona umepata kibarua tayari unahonga yule, unahonge yule, credit kule,
When God sees you getting a job, already you are bribing this and corrupting here.
atakupeje elfu nyingi?
How will he give you many thousands?
Pe kibarua tayari hiki tu hakikupi usingizi, ulale nyumbani, unakesha nje,
Very little casual job. At least you can't sleep. You can't sleep at home. You stay overnight outside.
tena unaomba niombeni nipate cheo,
Again, you, okay, pray for me to get the rank.
uendelee na mabaya haya.
You continue this evil then.
Mungu apeani madaraka watu kama ndio mtaishi watu wa maneno madogo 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 madogo, biashara ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo, kulima kudogo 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 kudogo.
God doesn't give rank to such a people. That's why you'll be living with very many, very minor businesses, small businesses, very small scale farming.
Maana hata humo ndani ya mahindi humo mkienda kulima kwekwe, humo mahindini mmepata misitu ya kufanya maovu,
Because right there in the maize, when you go weeding, you get the bush to commit evil.
mnaroga hiyo mashamba pia.
You are bewitching at the farms.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya ndio yakikomaa yanakomaa tayari humo,
Now, it only becomes stunted.
hakuna pa kujificha.
There's no food.
Maana yakijaa misitu, mmepata misitu ya mabaya.
Because when it's bushy, you get the place.
Amen. Na ndivyo vilivyo, ndivyo vilivyo.
Amen. And that is exactly how it is. That is how it is.
Kienda kule kwetu, vitoto vidogo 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 vimejua dunia.
When you go to a place, very young kids, they've known about the world.
Vikisikia kuna dude linaimba tu, vinakesha huko.
When they hear any disco, they stay overnight there. Okay?
Maana vinakaa na wamama wazee, kama ni ugali unaletwa hapo, haya nzoni ule wali.
Because they stay with the elderly ones. Maybe at home, okay, come, come.
Vinaketi vinachuchumana na watu wazima wanaongea mambo yao.
They stay there together with their mothers. Maybe the elders are talking about their affairs.
Fulani ndiye aliroga fulani, na fulani ni mkasa fulani, na fulani akachukua mke wa fulani.
Okay, so and so came in this, and so and so is somebody's, and so and so took somebody's wife.
Wanasikiliza, wanafanya kama wanakula sima, lakini wasikiza hiyo.
Okay, they're listening. They sound like they are eating, but
Haleluya.
hallelujah.
Mimi wamenishinda watoto wa kwetu hapa,
They are there in our place.
hawakunjiki,
They can't be molded.
viko humu, vimejua dunia.
They are right here. They've known about the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Ibrahimu akasema hamna hofu ya Mungu ni.
So, Abraham said, you don't have the fear of God with you.
Tumalize na Nehemia 5:15.
We finish up with Nehemiah 5.
Nehemia naye akasema,
Nehemiah 2 said,
mimi kweli nimekuwa liwali kabla ya maliwali wenzangu mimi, lakini mimi kwa sababu namcha Bwana sikufanya walioyafanya wao.
I've truly become a priest before my colleagues. But because I fear the Lord, I never committed what they committed.
Wao walichukua chakula chenu na mivinyo yenu na kufanya yasiyofaa, lakini mimi nilipochukua liwali Mimi sikufanya hayo mimi.
They took your food and your drinks and committing ill. But when I took, I never committed that.
Maovu yao sikuyafanya.
I never committed their evil.
Njia zao sikuiga.
Their ways I never emulated.
Maana mimi nalimcha Bwana.
Because I fear the Lord.
Mimi nalimcha Bwana.
I fear the Lord.
Sikutenda walioyatenda.
I never committed what they committed.
Umongofu na kanisani.
You are a person in charge.
Tusomee Nehemia 5:14 mpaka 15.
Read for us Nehemiah 5:14, 15.
Anasema mimi maliwali waliotangulia kweli walikuwa maliwali kweli,
He says, I, those who came before me, truly, they were governors truly,
lakini sikufanya walioyafanya,
but I never did what they did.
kuwachukulia chakula chenu na mvinyo yenu.
Taking your food and your drinks,
Mimi sikufanya hivyo mimi, wala sikula chakula cha maliwali.
I never committed that. Neither did I eat the governor's food.
Maana yake sikushiriki mabaya, kwa sababu wengine waliotangulia walitenda mabaya, ijapokuwa uwezo huo ninao wa kufanya hayo mabaya, lakini mimi sikuiga mwenendo waliopita, walionitangulia, wanaofanana wana maneno ya kuigwa, ya kuokoka, lakini hawaendi katika njia hiyo.
The meaning is I never partook in sin. Because those who came first committed evil, though I have that capacity within me, but I never emulated their ways. Those who came before me, those who sound to be emulated, or maybe of salvation, but they don't go by that way.
Basi mimi niseme, kwani mimi ni nani?
So I say, who am I?
Ikiwa hata hao waliotangulia wokovuni tena wanaenda pale na nyumba za anasa, mimi ni nani?
If those who came first to salvation, and again they're going to this place and the house of pleasures, who am I?
Nehemia anasema mimi sikushiriki mambo yao, maana mimi nilimcha Bwana,
Nehemiah says, I never partook in that evil because I fear the Lord.
sikuenda katika njia zao.
I never went by their ways.
Tusomee.
Read for us.
Tena tangu wakati huo nilipowekwa kuwa liwali wao katika nchi ya Yuda, tangu mwaka wa 20 hata mwaka wa 32 wa Artashasta mfalme, yaani miaka 12, mimi na ndugu zangu hatukula chakula cha liwali. Lakini maliwali wa kwanza walionitangulia wakawalemea watu, wakawatwalia chakula na mvinyo zaidi ya shekeli 40 za fedha. Tena watumwa wao nao wakawatawala juu ya watu. Lakini mimi sikufanya hivyo, kwa kuwa nalimcha Mungu.
Moreover, from the time that I was appointed to be their governor in the land of Judah, from the 20th year even unto the 32nd year of Artaxerxes the king, that is 12 years, I and my brethren have not eaten the bread of the governor. But the former governors that had been before me were chargeable unto the people and had taken them bread and wine, besides the 40 shekels of silver. Yea, even their servants bear rule over the people. But so did not I, because of the fear of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu amchaye Bwana ashiriki maovu.
One who fears the Lord doesn't partake in evil.
Hata akaona mwingine ni mwongofu wa zamani anayefanana kwa mtawala wa kuigwa,
Even if he sees one old in salvation, who sounds to be a ruler to be emulated,
hata iga, maana ndani mwake anamcha Bwana.
he'll never emulate because he fears God in him.
Ndio anasema maliwani waliotangulia kabla ya mimi waliwachukulia chakula chenu na mvinyo yenu na watumwa wenu, lakini mimi ijapokuwa nilikuwa mtawala, mimi sikula chakula cha liwali,
Because he says, the governors who came first took your food and all your drinks and your servants too. But I, though I'm a ruler, I never ate the food of the governors because I fear the Lord.
sababu mimi nilimcha Bwana. Sikutenda walioyatenda walionitangulia.
I never committed what they committed
Hata niingie kwa mikahawa, maana Rimba anaingia kwa mkahawa.
and get to clubs because Rimba gets to clubs.
Hata niingie kwa magesti, maana niliona Rimba anaingia kwa gesti, na yeye ni mtawala aliyetangulia.
I get to guest because I saw Rimba going to guest. And he's a ruler who came first.
Basi mimi ni nani hata nijifanye mwongofu?
So who am I to be pretending so saved?
Sikufanya hivyo mimi, maana mimi nilimcha Bwana.
I never committed that because I fear the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nilimcha Bwana, sikuiga mabaya yao.
I fear the Lord. I never emulated their evil.
Wale wanaofanana ni wakuigwa.
Those who sound to be emulated,
Wandugu ambao ukitembea nao unafanana utajifunza, lakini mara wamekula vyakula vya anasa visivyoliwa, wanafanya dhuluma.
brethren whom you walk around feeling to learn from them. But at the time they eat these dainties, we are not all to be ate. They do oppression.
Mimi sikutenda hayo, ijapokuwa nami nilikuwa liwali baadaye.
I never committed that. Though I was a governor too.
Sikushiriki hayo kwa sababu mimi nilimcha Bwana.
I never partook in that because I fear the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilikuwa na hofu ya Mungu.
I had the fear of God with me.
Ndio kanisa ya watu wakipewa hofu ya Mungu imekuwa salama.
That's why in the church, people to be given the fear of God, we become safe.
Kila mmoja anajali kuwa mwaminifu, anajihadhari asikwaze ndugu yake, anaheshimu mke wa mwenzake na mwana wa mwingine, maana amuogopaye ni Mungu.
Everyone is faithful, is cautious not to offend the colleague, is honoring his colleague's wife and his colleague's daughter because he fears God.
Nitaenda miguu gani mimi nitakafanya?
Which heaven will I go?
Wanakubali manyonge.
They agree with the weaknesses.
Ameokota cha mtu atatafuta mwenyewe.
He has picked somebody's property, he'll seek around. Okay?
Ujue mwingine aliondoka hapo wakati wa mission akasema wacha nikasaidie dada.
Don't you know one left during the era of missionary?
Maana kila nikilaula amelima hapa na hapa.
Okay, he has farmed a little bit of portion.
Ni kazi gani unafanya mama? Si mimi nalima.
Which work are you doing, Mama? I'm farming here.
Kulima gani huko?
Which type of farming is this?
Tangu kila saa waenda shambani. Hebu nipe hilo jembe mimi.
Every time go to the farm. Okay, give me this hoe.
Mguu.
Then he cut his leg.
Yeah. Akashindwa kuvaa viatu kwenda kuhubiri. Ni nini?
He felt to go to preach.
Nenda nyumbani nikawa nasaidia dada kulima.
Okay, I was helping my wife farming.
Oh.
Okay.
Sasa umeenda kusaidia dada unajikata jembe.
Now, you've gone to help your wife and cutting your leg.
Nasema kwani hata nililima mimi. Hiyo mara ya kwanza tu manana.
In fact, the only one trial, he cut his leg.
Akaulizwa ulienda na amani au na?
He was asked, did you go with peace?
Niliona napoteza wakati. Kila saa naenda shambani na kulimi.
Okay, I thought she's wasting time every time farming.
Oh.
Okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Hofu ya Mungu iwe ndani ya wanadamu.
The fear of God to be in human beings.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Nchi ikiingia hofu, nchi ikiingia hofu, haleluya.
Once the fear comes in the land, once the fear comes in the land, hallelujah.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu tunakushukuru, maana wewe ndiwe uliyetuita, uliita kila mmoja umuhesabie haki, umtukuze. Lakini unaona Bwana, watu wako shetani ameondoa hofu ya Mungu ndani ya kanisa lako Bwana. Vijana kwa wazee, kwa wasichana, dunia imeondokewa na hofu. Ndio maana nchi imekuwa kavu, ni vilio kila mahali, maana tumeacha maagizo yako na amri zako Bwana. Kila mmoja anatafuta vyake, hakuna mwenye huruma na mwingine. Kila mmoja yuko mbioni kutenda yasiyofaa, maana hofu imeondokea watu wako Bwana. Regesha hofu ndani ya mioyo ya wanadamu, ndani ya kanisa lako Bwana, watu wakuche wewe, ukatie hofu ya Mungu ndani ya moyo wa kila mwanadamu alitajaye jina lako, ambaye umempa pumzi yako Bwana. Kuumbike hofu ya Mungu kwa kila mdogo kwa mkubwa, ili tuwe salama duniani hapa. Huku tuweka tulie vilio, njaa, ukavu, maana tumeacha maagizo yako na amri zako Bwana. Hofu ya Mungu imeondoka mioyoni mwa wanadamu. Regesha hofu ya Mungu katika kila mwanadamu ndani ya kanisa lako Bwana, maana limebaki kanisa liombe, ndio huruma zako zishuke. Sante Bwana Mungu wa mwanzilishi kuregesha hofu ya Mungu ndani ya watu wako, mdogo kwa mkubwa, wakuogope wewe Bwana, wakuche wewe Bwana, kama Nehemia alivyosema, kweli mimi nilikuwa liwali, lakini sikufanya waliofanya maliwali walionitangulia, maana mimi nilimcha Bwana. Wapewe kuiga mema si mabaya. Sante Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa, angalia asemavyo liwali yule katika Nehemia.
Beloved, look at how he says that governor in truly as our governor, have the authority, but I never ate their food or committing what they committed.
Kweli mimi nilikuwa liwali kweli, nina uwezo wa kula chakula cha liwali, lakini sikula chakula cha maliwali wala kutenda walioyatenda, ijapo uwezo nilikuwa nao, sikuiga waliotangulia maliwali, maana mimi nilimcha Bwana.
Though I had the power with me, I never emulated those who came first, because I fear the Lord.
Mimi nilimcha Bwana.
I fear the Lord.
Ukijaliwa hofu ya Mungu, huwezi kushiriki maovu, utakuwa mwaminifu.
When you enable the fear of God, you can't partake in evil. You'll be faithful.
Maana popote unapoingia unaona jicho la Mungu linaniona.
Wherever you get in, you see the God's eye seeing you.
Roho hiyo itakuokoa popote pale ulipo.
That spirit will save you wherever you are.
Utakuwa mwaminifu kila mahali unapoingia.
You'll be faithful all over.
Lakini hofu ya Mungu ikiondoka, utafanya maovu, maana shetani huwa amekupa silaha ya kufanya maovu.
Once the fear of God goes away, you'll commit evil, because the devil has given you the weapon to evil.
Mwambie Bwana, nijalie roho ya hofu, niumbie roho ya kukucha wewe yenye hofu mbele zako.
Tell the Lord, enable me the spirit of fear. Create me a spirit to fear you.
Nimekosa kuwa mwaminifu na kushiriki maovu na uchungu na chuki, maana sina kukuogopa wewe tena.
I felt to be faithful and partaking evil and bitterness, hatred, because I don't fear you anymore.
Regeshe hofu ya Mungu ili niweze kutenda mapenzi yako, niweze kutenda mapenzi yako popote pale ninapokaa.
Restore me your fear, God, that I may be able to do your will, God, and do your will wherever I stay.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
We pray to God.
Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru ee Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Tunakutukuza Baba Mungu wa mwanzilishi. Regesha hofu ya Mungu ndani ya watu wako Baba.
Sivyo tulivyoanza Bwana. Hofu ya Mungu ina uaminifu ndani, inakujali ndani. Lakini angalia leo Bwana, watu wako wamejaa kuiga mabaya, maana wameondokewa na hofu ya Mungu. Wakubwa kwa wadogo, Bwana, regesha hofu ya Mungu mioyoni mwao, wasiwe wale waigao mabaya. Mungu amwanzilishe, asante. Ninakushukuru Baba wa mbinguni. Atujalie Baba hofu ya Mungu ndani ya watoto wetu na wajukuu wetu, ukatie hofu ya Mungu mioyoni mwao Baba, ili wawe salama, waweze kutenda mapenzi yako Bwana. Nchi iweze kuwa salama, dunia iwe salama, maana akuchaye wewe hashiriki maovu, akuchaye wewe Bwana hashiriki maovu. Wawe wale wapandao ya rohoni, maana ndani mwao mna hofu ya Mungu. Asante Baba kutenda kutimiza. Mungu wa mwanzilishi, ukaumbe hofu ya Mungu. Ni asante mchungaji mwema, tunakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi. Kaombe Bwana hofu ya Mungu. Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Ninakushukuru Baba. Umba hofu ya Mungu ndani ya kila mwanadamu uliyemweka chini ya jua Baba. Tajiri, masikini, mnyonge, mwenye nguvu, aumbike hofu ya Mungu Bwana, ili utuokoe dunia na dhiki zilizoko duniani Bwana, ili uiokoe dunia Bwana na maangamizi. Hofu ya Mungu iwe ndani ya kila mmoja Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru. Asante Baba wa mbinguni, tunakutukuza. Naamini Mungu wa missionary, Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo, utaumba hofu ya Mungu ndani ya kila mmoja Bwana, popote pale alipo, ni shuleni, ni kazini, wakuogope wewe Bwana. Wasiwe wale waigao mabaya, bali mema, maana ndani mwao mna hofu ya Mungu, ili tuwe salama Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kutenda kutimiza. Tunakushukuru Bwana Yesu kutenda kutimiza. Asante kuumba hofu ya Mungu ndani ya vijana, wasichana, wazee, wamama, matajiri, masikini, mwenye nguvu, asiye nguvu, kuumbike hofu ya Mungu ndani ya mioyo ya watu wako Baba. Tukae kwa maagizo yako na amri zako Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi kutenda. Hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana Yesu. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, kuumba hofu ya Mungu ndani yetu na kila mmoja, ili ukaiokoe dunia na maangamizi ya njaa na ukavu Bwana. Tajiri kwa masikini kuumbike hofu Bwana. Mwenye cheo asiye cheo kuumbike hofu Bwana. Mdogo kwa mkubwa kuumbike hofu ya Mungu Bwana. Asante Bwana kutenda kutimiza, Mfalme wa mbingu na nchi. Nakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Nakushukuru Bwana kutimiza kutenda. Asante Baba, nakushukuru. Naamini hatuwezi wenyewe, wewe ndio uwezaye kutuumbia hofu Baba. Asante Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Basi tumemaliza ibada yetu.
That is it. We've come to the end of our service.
Kasome mwenyewe polepole asemavyo Nehemia
Read on your own slowly. How Nehemiah says in Abraham.
na Ibrahimu. Haleluya.
Hallelujah.
Ninaamini hivyo tunaumbika hivyo.
And I believe that we are created.
Hivyo tunaumbika hivyo.
We are created that way.
Turudi ile hofu ya kwanza ile
It's until we go back to the first initial fear
tulioanza nayo ya kuokoka,
that we started with in salvation.
na itarudi tufurahie.
And it will come back.
Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada pamoja.
We close our eyes, one brother to close the service with a prayer.
Umetuona Bwana jinsi tulivyo Bwana, tumekosa hofu yako Bwana, ndiposa hatupati mema Bwana. Ninakurekeshea shukurani Mungu kwa ajili ya ujumbe huo na neno hilo ambalo umenena kwa ujasiri. Asante Mwokozi mwema kwa kusimamisha mtumishi wako, na Bwana umemtumia kwa ajili yetu Baba. Nami ninaamini Bwana Yesu, neno hilo Bwana utasiti kunena zaidi na zaidi Bwana, ili tukaweze kuumbika sawa na vile ambavyo mfunua neno hilo Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu. Ninakushukuru Bwana Yesu, wewe uliyemuinua mishonari ukamsimamisha kwa ajili yetu Bwana, maana uliona tumepotea Bwana, ukatia maneno hayo Bwana, na umejidhihirisha kila wakati ukinena. Asante Bwana kwa kutenda Bwana. Familia ya mama yetu mwanzilishi na ikabidhi mikononi mwako, nikiwa na hakika Bwana utazidi kuwafunika na utukufu wako Bwana, ukasimame nao Bwana, maana nyumba hiyo Bwana ndio nyumba ambayo Bwana tulipata mema kutoka mahala hapo. Asante kwa kuwa pamoja nasi Bwana, na mtumishi wako Bwana ukazidi kunena naye zaidi na zaidi Bwana kwa ajili yetu, ili Bwana tukaweze kuumbika na tuwe watu wa kufaa mbele zako. Asante Bwana kwa kutenda. Tunapovumbukana Bwana kimwili tunaachana Bwana, lakini kiroho Bwana tuachalie kutafakari neno hilo. Asante Mungu wa mwanzilishi, maana umesikia, nami nina hakika Bwana umetenda. Asante kutenda, asante kutimiza. Ni kwa jina lako takatifu nimeomba, amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana.
Amen, amen. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote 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 sote.
Amen.